Ninataka kuambia ya kwamba nimewapenda zaidi. Wamama, sijui kama mmewahi ambiwa na hao wazee, lakini mimi leo nasema kwa niaba yao that you are very beautiful and I really like your dressing code. Mavazi yenu yamenipendeza zaidi na nimetamani sana sana kuwaona na kuendelea kuwaona katika hiyo hali. Manake mara nyingi sana nikienda kwa makanisa huwa ninakwazika moyoni mwangu when I see children of God dressing in a manner that is not pleasing God. But you've really proven that you are worthy in the eyes of God. And God bless you. Bwana asifiwe. Ujumbe wangu ambayo inanifanya nikatembea Kenya mzima ni kwamba vita siyo suluhisho ila ni amani. And that is my message this morning, kwamba ni amani. Bwana asifiwe. Because in the book of John inasema kwamba amani, John 14:27, as you continue up to that one, but I just want to read that one verse. Peace I leave with you, my peace I give unto you, not as the world giveth. Give I unto you, let not your hearts be troubled, neither let it be afraid. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Ebeneza, maana wewe ni Mungu. Ninakushukuru kwa sababu ya uwepo wako na kushukuru kusimama mbele ya watu wako. Baba, sio kwamba mimi ni mkamilifu, ila ni mdhaifu. Nitumie kama chombo ambacho wewe umeandaa siku hii ya leo kwa ajili ya watu wako, ili mioyo ya hao watu wako wakapate kupona na wakaweza kusikia neno lako. Ninakushukuru nikijua ya kwamba wewe ni mfalme, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Yesu Kristo alipokuja kwa wanafunzi wake aliwaambia, amani na waachieni, amani yangu na wapeni, sio kama vile ulimwengu inavyowapea, na wapeni, na msifadhaike mioyoni mwenu, na wala msiogope. Amani ni chombo. Sasa amani hii ambaye Yesu Kristo aliwacha ni kitu kisema ya kwamba amani na waachieni, amani yangu na wapeni, sio kama vile ulimwengu inavyowapea, na msifadhaike mioyoni mwenu na wala msiogope. Hii ni amani. Hii simu mimi nikiwacha hapa, niwache tu kwa hili kanisa na nitoke niende, nikirudi, nitakapofika mahali hapa nitauliza nani? Nitauliza pastor. Haya, pastor, simu yangu niliyowacha hapa iko wapi?
Kama niliona nimeletewa niliweka.
Mumesikia? Kwa hivyo hii simu nitakapowacha hapa na mimi niende na nikirudi, hakuna mtu hata hapa mmoja ambaye atakubali ya kwamba aliiona, kwa sababu kila mtu hataki kushikwa na makosa. Kila mtu anaruka kamba, anajitetea. Lakini hii simu nitakapowacha hapa na nikuje nimwachie ndugu Steven, niende nirudi, nimuulize, nitauliza nani? Sitauliza yeye. Simu yangu niliyowacha hapa ndio hii, na ikiwa ako nayo atanipa, na mimi nitafurahi, na jambo lingine nitamshukuru na nitamsawadi. Na kama nitapata hana, atapambana na hali yake, nitafutana na yeye, tutafika hata kama ni kotini. Bwana asifiwe. Kwa sababu sioni. Na ujue ya kwamba chochote ambacho mtu anasema ni chake, kuna siku atarudi kuiuliza. Bwana asifiwe. Atarudi kufanya nini? Kuiulizia, kwa sababu ni chake. Takwambia iko wapi? Ndio hapa Yesu akasema, amani yangu Hii ni amani yake. Na yeye akasema, ninaenda kuandalia makao, na nikirudi kutoka mahali pale niwachukue. Bwana asifiwe. Yeye atakaporudi hawezi kutuuliza kwamba mumeokoka, mnamjua. Atauliza, amani niliyokuachia iko wapi? Hawezi kuuliza wewe kwamba ameokoka. Ni sawa na mwalimu anapoingia darasani na aanze kufunza wanafunzi wake. Baada ya kumaliza kufunza, yeye huwapatia mtihani. Mnataka kusema ya kwamba mwalimu atakaporudi darasani atauliza wanafunzi kile alichofunza? Hawezi. Atauliza ile assignment iko wapi. Ana collect vitabu, anaenda kuzisaisha. Baada ya kuzisaisha, anasawali wale wanafunzi kulingana na vile wamefanya, na yule ambaye hajafanya basi anaanguka na kupata kiboko. Kwa hivyo ujue ya kwamba Yesu Kristo atakapokurudi atakuuliza kilicho alikuachia, kwa sababu hiyo ni assignment alitupa sisi. Na nataka ujue ya kwamba amani ni hali ambayo mtu anakaa katika ile mazingira mazuri, katika ile hali ya starehe, bila furugu yoyote, bila ugomvi yoyote, bila fujo yoyote. Hiyo ni amani. Lakini wakati ambapo wewe unakereka kiakili, umekwazika, hauna amani. Sio tu kwa mara nyingi watu husema, nikianza kuongea mambo ya amani wanasema, sasa wewe unatuambia mambo ya amani na nyinyi na Pokot mnapigana huko, mbona hujawaambia kuhusu amani? Sio tu hao watu Turkana na Pokot ama Turkana na Rendille ama kulingana na vile watu hao wanapigana, wao watu wanajua wanapigania nini, na tangu enzi za kitambo wamekuwa tu wakipigana, wanang'ang'ana. Tunawajua watu wanapigana kwa sababu ya mbuzi, lakini miaka zikienda, ile vita ilikuwa mpaka na saizi imepoa, hakuna saizi. Saizi tu ni ile kidogo kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumemjua Kristo ambaye yeye ndio mfalme wa amani. Yule mtu ambaye saizi unapata akipigana ni yule ajui kwamba Yesu Kristo alitupa amani. Kuna amani mara mbili, kuna amani ya ndani na amani ya nje. Na amani ya nje ni sawa na vile ambavyo sisi tunakosana kinyumbani, kikazini, kisiasa ya kikundi. Hiyo ni hali amani ya nje iko. Na ukikuta ya kwamba wakati ambapo tunakaa kwa pamoja, kikundi si inasimama, lakini wakati ambayo unakuta kikundi inakuwa na misukosuko, inapasuka. Bwana asifiwe. Na hata na sisi tuna kikundi as a family. Unajua saa zingine watu wanaonanga jamii pia sio kikundi. Bwana asifiwe. Jamii ni kikundi kwa sababu hapo kuna mwenyekiti, kuna karani na pia kuna wanachama. Bwana asifiwe. Ukiangalia baba, yeye is the chairman of that group ambayo tunaita family, jamii, na mama, she is the secretary in that group and the treasurer. And kati hapo we have the children and those are the members of the group. Lakini unakuta treasurer na chairman wanagombana, wanazozana mpaka wale wanaumia ni nini? Ni wanachama. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Ya manufaa yao. Kila mtu ako na mawazo yake. Baba huko amekuja katika hii ndoa akiwa na mipango zake. Mama amekuja huko kwa hii kaingia kwa ndoa kwa sababu ya mipango zake, na unakuta hiyo furugu inapasua kikundi. Bwana asifiwe. Mpaka watoto wanazidi kuumia, na ni kwa sababu sisi wenyewe hatujapenda kukaa kwa pamoja na kuvumiliana. Bwana asifiwe. Yesu Kristo, amani ya ndani Ni sisi kuwa na uhusiano na Yesu Kristo, maana Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu na akanyang'anya shetani ile amani ambayo alitunyang'anya hapo awali. Manake wakati wa kwanza, wakati Mungu alipoumba mbingu na nchi, yeye na akasema na tuumbe binadamu kwa mfano yetu, akaenda na akatawala dunia. Lakini shetani akaona hapana, hii lazima nitakataa na nitapinga. Na yeye akaona sasa ni lazima arebel against God, na akapata Adamu na Eve katika lile shamba la Eden, akawadanganya, akawakosanisha amani. Hebu fikiria hiyo wakati ambayo tulikuwa tunakaa na wanyama. Adamu na Eve wanakaa na wanyama, hawashughuliki, hawahangaiki kutafuta, hawafanyi nini, wao tu they are at peace. Bwana asifiwe. Na wakati shetani alikuja akawanyang'anya huo ufunguo, lakini kwa kukufa kwa Yesu na kufufuka, yeye aliturudishia ile amani. Bwana asifiwe. Na kutoka hapo yeye hakupeana amani kama vile hapo awali. Sasa alipeana amani yake na condition. Ndiyo hiyo sababu wakati alipokuja baada ya yeye kusulubiwa, alikuja na akashtuka, akaingia kwa wanafunzi wake akawapata na akawaambia, amani iwe nanyi. Na mkiangalia kama yeye angetaka kupeleka amani ama kupeana, angeenda kutangaza na ambie watu, mnaona sasa mimi ndio huyu nimefufuka, nimeshinda kifo, kwa hivyo nimerudisha amani. Yeye alikujia kanisa lake, wale waliomwamini, wale walikuwa wakitarajia. Maana yake wanafunzi wa Yesu Kristo, tukiangalia hiyo nyumba ile waliokuwa wakijifungia, from my own imagination, Bwana asifiwe, mimi huona ya kwamba ile nyumba ni kama wakati hao waliingia, kwa sababu walikuwa na ile uoga, walikuwa wanajua ya kwamba sasa wao wanakuja kuangamizwa. Walienda kutafuta nyumba hata ile haikuwa na dirisha, wakaingia ndani na wakafunga mlango. Ile reinforcement walikuwa wameweka hapo ni kali sana, kwa sababu wao walikuwa wanasema sasa Kristo ameuawa na amesulubiwa na amezikwa, kwa hivyo sasa hawa Mafarisayo next ni sisi kuja kutumaliza na kutuangamiza. Sasa wao walikuwa wamekosa amani kabisa, na Yesu alipowatokezea, unajua Yesu aliwatokezea kama ghost ambaye hata saa hizi hizi milango tu zikiwa zimefungwa na hizi madirisha, ghost ianguke tu hapo vup. Nani kati yetu atakaa hapa ndani? Hizi madirisha na hizi sitapata njia, sitafunguka yenyewe. Bwana asifiwe. Kila mtu hapa, hakuna mtu hapa anaweza kaa na abaki. Sisi wote tutatimua mbio. Hata mimi sijui siwezi taona hii kama ni kitu, nitapita, bora nipate mahali pa kupenya. Kwa hiyo ndio sababu mimi nikasema ya kwamba hao watu walishtuka sana wakati walipo Yesu alipoingia, na Yesu akawatuliza akiwaambia, amani iwe nanyi. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hiyo ndio maana Yesu Kristo yeye ndiye mfalme wa amani, hakuna mwingine. Tusipomkimbilia yeye na tusipomjia yeye, basi hatutapata amani. Lakini kwa mara nyingi tunajipata ya kwamba sisi wote, Bwana asifiwe, sisi wote hawa vile tuko mpaka hata na mimi, hatuna amani. Na kwa mara nyingi, kwa mara zaidi ni sisi wenyewe ndio tunafanya tukakosa amani, kwa sababu wewe unajistress, unakosa amani kwa sababu ya kile kitu ambacho hakitakufaa. Bwana asifiwe. Tunakosa amani kwa sababu ya mpaka. Jirani na jirani wanagombana kwa sababu ya mpaka, mpaka wanaenda kotini, ati kwa hii shamba umeingia kwa shamba yangu, sijui umefanya nini. Hii kalaini moja ambaye hata mwingine akipewa, hata ambiwe chukua, Apande, hatavuna hata mahindi gorogoro moja, lakini atakuwa amemwaga pesa. Atasema nitafanya juu na chini nihakikishe ya kwamba nimerudisha hii laini. Bwana asifiwe. Lakini kumbuka, wakati mwingine ukinaweza achia mtu mwambie hata nimekupatia kwa njia ya amani, unakuta huyo mtu anasema ana retreat mwenyewe, anasema hapana, hapa kuna kitu huyu mtu amefanya. Yeye akili yake inaenda kwamba kwa nini umemwachia hivyo tu, ni kama umemroga. Bwana asifiwe. Saa hizi watu tunapigana kwa kile kitu ambacho sio chetu, tunakosa amani. Ndugu na ndugu wanapigana kwa sababu ya shamba ambayo sio yao, kitu ambayo mzazi hata hawajui walipata wapi. Unakuta hata wengine wanataka wazazi waende wakufe haraka, na kama anachelewa chelewa unamsindikisha zaidi, kwa sababu hata saa hizi wazazi wengi wanaumia, hawana amani, na kile wamefanya wakakosa amani ni wao wenyewe walijitakia. Manake kikulacho kinguoni mwako. Mtoto wako uliyemzaa wewe umemtunza, umemdekeza, inafika mpaka mahali sasa yeye badala ya kuwa mume wako, badala ya kuwa mtoto wako, anakuwa mume wako. Wamama wengi sana wanaangamia, wanaamrishwa na watoto. Kama hakuna chakula kwa hii nyumba, huyo mama leo hiyo siku ataangamia. Kwa sababu ya nini? Ni mama ndiyo alifanya, alipenda hayo. Bwana asifiwe. Hatutaki kufunza watoto wetu wakaweza hata kuenda kujifanyia kazi. Umemsomesha, umemlea, unakuja sasa kulea yeye pamoja na bibi yake na watoto yake yote kwa nyumba hii, na wewe ndio unahangaika kutafuta kazi yako nini? Wewe na wewe unasema hii nyumba hainipi amani. Hii jengo hii inaweza kufanya mtu akakosa amani. Kwa hivyo ni sisi ndio tunafanya hii jengo kukosa amani. Ni sisi tunafanya kanisa, nyumba ya Mungu, kukosa amani kwa sababu ya vile sisi tunataka, na sio Mungu hataki hivyo. Mungu anataka tuwe na amani, tuwe na upendo, tuwe na umoja, tusiwe na tamaa na hizi vitu. Ukitaka amani, jambo la kwanza unatoa tamaa, itoke kabisa. Kile ambacho sio chako wacha usitamani. Na ukiona ya kwamba umekosewa, vumilia. Bwana asifiwe. Daudi aliweza kuvumilia Saul, na yule mtu ambaye aliweza kumtawaza au kumwagia Samueli, ambaye aliweza aliyemwagia Saul mafuta ya kuwa mfalme, yeye pia ndio yule tena aliyemwagia Daudi. Na Daudi akavumilia Saul zaidi. Kama angekuwa mwingine zaidi, competition ingekuwa hapo. Bwana asifiwe. Maana sisi kwa sababu ya kutaka makuu na kutaka tuwe mbele ndio inatuharibu, maana hatuwezi kuvumilia. Daudi, imagine wewe umeua Goliath na kila mtu aliogopa, na ukaambiwa utapewa msichana huyo, tena msichana ukanyang'anywa. Alafu baada ya hapo unaambiwa tena, kama bado unataka huyo msichana, nataka ngapi? Vichwa 100, foreskins 100. Badala yake unaenda unaleta 200 na umefanya kazi nzuri. Halafu baada ya hapo Saul alikasirika tu na kutafuta uwai, akaona hapana, sasa atanyang'anywa na kazi. Kwa wimbo ambaye tu wasichana wa Israeli waliimba kwamba Saul ameua maelfu, lakini Daudi ameua 10 ya maelfu. Hiyo peke yake ikafanya kuhangaika kwenda kutafuta Daudi kila mahali, na Daudi akamkimbia. Na angekuwa mwingine angepigana na Saul, lakini yeye alisema siwezi kuinua hata hii mkono yangu.
Nikaweze kumguza mpako mafuta ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa mara nyingi sisi ndio tunaleta pia shida ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Ndio tunaasha moto, maana hapa ndio tunafaa kutafuta amani, na wakati tunapokuja mahali hapa ili tukaweze kutafuta amani katika nyumba ya Mungu, sisi tunakuja kuanza kuvurugu nyumba ya Mungu kwa sababu ya vyeo ambavyo tunazitafuta. Wewe unataka kuwa kiongozi, unataka kuwa pastor, wewe ndio unataka kuwa mwimbaji, wewe ndio unataka kuwa sijui nini. Bwana asifiwe. Alafu baadaye unaanza kutafuta, unajua pesa, pastor anakula pesa ya kanisa. Bwana asifiwe. Alafu mpaka mahali pale unakuja hata unajisahau, especially pastor amekulea wewe ukiwa mtoto mdogo, amekufanya ukakuwa mkubwa, anakupeleka mpaka Bible school, unaanza kupata degree, alafu baadaye unakuja hapa. Bwana asifiwe. Unasema sasa huyu ana elimu kama mimi, unaanza kumpiga vita. Sio tayari kanisa inakosa amani? Eh? Bwana asifiwe. Nataka kusema tu kutoa mfano hapa. Mchungaji Dida. Mchungaji Diba na mchungaji Wele. Bwana asifiwe. Nataka tu kutoa hii mfano kwao, ama hawa watu watatu wamekaa hapa. Mchungaji hapa yeye amekuwa katika kanisa hili tangu ilipoanza, na akaweka huyu kuwa mfuasi wake. Yeye tu ndo anaenda naye kila mahali, kila mahali, kila mahali, na ikafika wakati ambaye Mungu amepanga, ametoa sasa huyu kumweka in another position. Bwana asifiwe. Si automatically mchungaji anakuja ya kwamba he is going to be pastor in charge. Ni yeye ndiye atakuwa, hakuna mtu mwingine. Hata kanisa yote inajua hivyo. Lakini imefika hiyo siku, nao sasa mchungaji yeye sasa ndio anaenda kuwa bishop huko. Na sasa hapa nafasi yake inabaki vacant. Na yeye amekuja badala ya kumtoa ndugu hapa, anakuja anasema from today huyu sasa ndio nini? Ndio pastor in charge hapa. How are you going to feel, my brother? Huh? Utaishi aje? No. Let's be truthful. I have been under him for 10 years and nikiongoja hiyo nafasi, and God has given him another place, another position. Automatically that position is mine. Na wakati yeye amegeuka, I will rebel against him. Bwana asifiwe. Mara nyingi kanisa zinakosa amani kwa sababu ya hiyo. Unakuta sasa hapa ndugu hapa anaanza kusema, angalia sasa, si ilikuwa nafasi yangu, na sasa mtu mwingine from nowhere ajui vile hii kanisa iligrow, na mimi ndio tumegrow, tumelea hii kanisa pamoja na mchungaji, na sasa anatoa mtu mwingine. Hawezi. Kuna watu hapa yeye uliwahubiria wakaokoka. Kuna watu hapa mchungaji aliwahubiria na wakaokoka. My brother, I know you will start from yule wewe ulianza kumhubiria. Ndugu, angalia mambo mchungaji anafanya. Mchungaji anafanya kweli mambo mazuri. Wewe unafikiri wewe atakufanya nini? Atakuunga mkono. Akisema ni kweli. Sasa fanya hivi. So unajua hata wewe uko na elimu. Anzisha hata yako chini ya miti. Vile yeye alianzisha. Bwana asifiwe. Tayari nyumba ya Mungu imegawanyika pale pale. But David hakuweza kufanya hivyo. Yeye alikuwa anataka kwa Israeli kukuwe na amani. And that is why he waited mpaka ile wakati wake ilifika.
Na angekuwa mwingine, si angeona kwamba ako powerful, angekosa, angefanya hata Saul akose amani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunahitaji kuvumiliana tutakapotaka amani. Kama wewe unataka uwe na amani, anything that comes your way, sema wacha ikuje na iende. Unasema mimi sitoki, hata kama ni ndoa. Unasema unaambia mzee anakuambia anakufuruga, anataka utoke, unaambia my friend, hapa sitoki, kwa sababu wewe ukisema ya kwamba pesa ilikuwa ni yako, wewe ndio ulikuwa unamwagia blocks maji, ndio hii nyumba ikasimama. Bwana asifiwe. You also participated. Na kwa hivyo hakuna haja. And running from the problem, it is not solving it. Lazima uisimamie na uangane ya kwamba hii umevumilia. Bwana asifiwe. Nadhani wote tunajua inzi. Si vizuri sana tunajua inzi. Inzi hii hata saa hizi nimeona hapa. Hii inzi tunajua madhara yake. Unapika chakula imetoka kwa choo, imekuja imeanguka. Unafanya nini? Inaharibu. Meza yako umeipiga vizuri sana, yeye ndio inakuja. Chakula umesema hii ni ya mzee ama hii ni ya wageni, hata isiguswe. Inzi ndio namba 1 inaweza kugusa. Ni nani kati yetu ambaye amewahi kuona ya kwamba inzi imenisinya na ipeleka kotini ni muishtaki kwa sababu ya madhara ambayo inanifanyia? Bwana asifiwe. Unakuta hata askari mwenye amesimama nyuma ya president, inzi inakapokuja anafanya hivi, na sheria inasema usitingizike, lakini hakuna kitu anafanyiwa. Bwana asifiwe. Hata Abunuwasi alijaribu, si alimuua mfalme, lakini ya Abunuwasi yeye alikuwa na lengo ya kumaliza mfalme. Bwana asifiwe. Tunapotaka amani ni lazima tuvumiliane. Bwana asifiwe. Na utoe mawazo. Wewe unajistress kwa sababu ya mtu mwingine. Bwana asifiwe. Sisi hapa tunakasirika hata kwa sababu ya simu peke yake. Mtu anakuambia nitakupigia simu. Bwana asifiwe. Nitakupigia simu. Na wakati mtu amechelewa kukupigia simu, wewe huwa unafurahi, mami. Si unakasirika? Hata leo hii kuna kitu iliudhi mtu hapo nyumbani. Nilipokuja hapa kitu kidogo tu inakufanya mpaka unapasuka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa chochote tuanze, kwa sababu ukiona mahali penye panawaka moto, kuna vitu gani vimefanya kazi? Kuna kuni na moto. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe jua ya kwamba mahali popote ambapo unasema haina amani, wewe mwenyewe ndio umefanya hapo ikakosa amani, because you have participated somewhere. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mmoja anaweza kuwa ni moto na wewe ni kuni. Sasa wewe unaongeza kuni kwa moto na moto inazidi kuwaka. Lakini kama wewe ni kuni na uanze kufifia, hiyo moto itawaka? Haiwezi waka, itazima. Kwa hivyo tunahitaji amani na tunahitaji kuvumiliana. Hauwezi ukapata amani bila kuvumiliana na bila kuvumilia na bila wewe uachilie. Bwana asifiwe. Nikimaliza, kwa mara nyingi sisi tunashika maneno ndani yetu. Mtu akikukosea inakuwa kidonda ndani ya roho yako. Oh, sina amani, oh, sina amani, kwa sababu wewe hauachilii. You need to let it go. Bwana asifiwe. Natumai mnajua chawa. Wangapi wanajua chawa? Chawa kwa Kiborana inaitwaje? Injira. Mnajua vizuri? Nani amewahi kuwa rafiki yake? Basi kama hujawahi kuwa rafiki yako, kama haijawahi kuwa rafiki yako, basi wewe hujui chawa. Lakini mimi Ninajua chawa, na chawa alikuwa rafiki yangu sana wa shada na pete. Ule wakati mimi nadhani kama kuna watu hawajui chawa hapa, maybe this boy and that team that ran away from here. Lakini ile watu pia rika hii yangu kama hao hivyo, na wanajua chawa ni ile tu wanataka kujifanya wajui na hajakuwa rafiki yao. Bwana asifiwe. Hiyo wakati, unajua ile wakati wetu kupata nguo, kitu inaitwa nguo, hiyo siku Mungu alikuonekania. Umeomba maombi sijui elfu ngapi, sio maombi moja, maombi maelfu. Ile imechokesha Mungu na akasema huyu mtu lazima avae nguo leo. Na ilikuwa ni Desemba sana sana. Ukifanikiwa hiyo siku, Mungu atukuzwe na Mungu apewe sifa, maana amekuonekania. Sasa hiyo wakati Mungu akinionekania hiyo wakati, kwa hivyo hiyo muda ingine hii yote ninavaa ile nguo yangu, na hiyo nguo yangu ile viraka imepata iko na rangi yote. Ndio naona siku hizi hata watu wameadapt. Lakini hiyo wakati yetu hatukuwa tuna adapt. Ilikuwa ni lazima. Sasa kama ni kinyasa inabaki hapa hii kamba mahali imeshonewa. Sasa huku pengine yote ndio utajua rangi hii ya hii nguo ni kupitia kwa ile makamba imebaki. Lakini kila huku yote my friend, kwa sababu hata hakuna nafasi ya kuoga na kuosha, imejaa chawa. Hiyo kila saa wewe tu ni hapa mpaka vidole yote inaanza kuwa nyekundu, unakosa amani. Lakini wewe mwenyewe unavumilia wako kwa sababu they are your best friends. You cannot part ways with them. Wanakuja mpaka wanajaa wapi? Huku kwa kichwa yote. I know those guys, hata sasa hivi wakiwa hapa wanajua mpaka vidole hapa, unaona tu ukifanya hivi yote ni damu na huku yote ni vidonda. Bwana asifiwe. Lakini ikafika siku wakati nilianza tu kufunguka macho. You know wakati gani wanaume unafunganga macho? When you see this face, a beautiful face like this one here. Bwana asifiwe. Sasa hizi unaanza kuja sasa na kumapproach, unamwambia, "Hey honey, I love you, you're very beautiful." Sasa that time, sasa yeye badala ya kuniangalia, you know nowadays they normally see, okay, they normally say ukitaka kuona mwanaume unaangalia vya kiatu, mwanamke ni nywele, si kweli? But that time aangalii huku, anainua kichwa hivi na kuangalia, anasema, "Sasa wewe mzee unanipeleka wapi?" Na sio kwamba ati nimezeeka niko na mtu kama hivi saa hizi, hapana. Ni kwa sababu ya zile chawa mayai yake imejaa huku yote imekuwa nyeupe. Sasa yeye anaona hapana, sasa huyu na hii machawa atanipeleka wapi? My friend, nilikasirika, nikakasirika, nikasema hawa jamaa ndio wamefanya mimi nikose hii opportunity ya kupata huyu mtu. Ni chawa tu, sio kitu kingine. Nikasema I will deal with you. Nikaenda nikatafuta sufuria, nikatafuta, nikaenda kando ya mto na jerikani yangu, nikasema hawa na kuni na moto, nikaakisha, nikawatoa, nikatumbukiza ndani ya maji na kuwachamusha kabisa the whole day, kwa sababu ni ngumu sana kukufa. Nilijaribu kuanika kwa jua, unaanika alafu kurudi tena kuvaa. Wengine wanatokezea sijui wapi. Sasa wacha niwachamshe 12 hours, alafu natafuta wembe na nyoa kabisa ile inaitwa kama hii hapa, unanyoa kabisa mpaka ile unahakikisha kwamba you are very clean everywhere, na kwenda kuogelea kwa hiyo mto ya Turkwel kabisa, na kuhakikisha ya kwamba nimemaliza.
Na baada ya kumaliza si niling'ara. Bwana asifiwe. Kwa sababu niliamua nikasema nataka kuachana na nyinyi kabisa ili niwe na amani yangu, ili niweze kupata tamanio ya roho yangu. Bwana asifiwe. Ninasema hivyo kwa sababu gani? It's because I really wanted peace of mind. Ni kwa sababu mimi nilikuwa naona kabisa imefika mwisho na hii ndio imekuwa kizuizi. Na kwa hivyo, kwa sababu hii ndio kizuizi, wacha niwachane nayo kabisa ili nipate kile kitu nilikuwa nataka. I am telling you that story because I have related those guys, those friends of mine with the devil. Nimewafananisha kabisa na shetani ya kwamba wewe tukiwa Wakristo, utakapotaka uwe na amani, ni lazima uwe na kauli, sio mguu moja ndani ya Kristo na mguu hiyo nyingine ndani ya mambo yako. Lazima ulete miguu yako yote na uvumilie na ukatae kitu ambacho kimekufanya ukakosa amani, ukaiachilia kabisa. Ndio vile mimi nilipowacha hawa jamaa mpaka na sasa, hata wakati nilienda kwa huyo mrembo hakuona ule mtu. She saw a handsome man and then she told me, now you are okay. I can walk together with you. We will go together on this journey. Bwana asifiwe. Hata sasa we have to resist the devil and he will flee. Bwana asifiwe. Hicho kitu ambacho kimekufanya wewe ukakosa amani kwa hii muda yote, wewe unahangaika kufanya kutafuta kazi mpaka unajistress, unataka hata kuanza kuenda kurarua makaratasi zako kwa sababu you don't see the value of your education. Kataa, sema I want to have my peace. Aya, hata ichukue miaka 50 mimi nitapata kazi. Unakimbia unahangaika kwenda kwa hospitali kwa sababu imekumaliza pesa zote. Tell that disease that mimi nimekukataa because I want to have my peace. That marriage ambayo inayumba yumba, punguza kuni, wacha kuweka moto. Bwana asifiwe. Itafifia. Haleluya. Mwamke. Nataka wewe mwenyewe ujiangalie ndani ya roho yako. There is something ambayo wewe unaona ya kwamba hii kitu inanifanya mimi nikakosa amani, hainipi amani. Nikiwaza hivi sina amani, nifanye nini sina amani. Nataka ukumbuke hiyo kitu saa hizi. Kumbuka kabisa, weka kwa akili yako, alafu na useme ninakukataa. Ambia kabisa hiyo kitu ikuache. Nataka amani ya Yesu, haleluya. Nataka amani ya Yesu. Nataka amani ya Yesu